Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Kanisa la Kalivary Temple kwa kushirikiana na Maternity Africa wamefanikiwa kutoa huduma ya vipimo kwa waumini wa kanisa hilo na wananchi wanaozunguka maeneo ya kanisa hilo na wale waliopata ujumbe ambao umetolewa na kanisa hilo wa kupima afya zao, lakini pia kuchangia damu kwa ajili ya kupeleka katika benki ya damu kuwasaidia wale wenye uhitaji. Global TV tumezungumza na kiongozi wa kanisa hili pamoja na waumini na watu ambao wameshiriki katika zoezi hili ambao wanaonyesha furaha yao ya kushiriki katika zoezi hili hasa la kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine.
Mimi ni mchungaji Philip David, mchungaji kiongozi wa kanisa la Calvary Temple Arusha ambalo liko barabara ya Sokoine karibu kabisa na soko letu la Kilombero, nyuma hapa ya stendi ambayo ina mabasi yanayozunguka hapa mjini. Na tunamshukuru Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kuihudumia jamii ya mji wa Arusha. Kwa kipindi sasa tumekuwa tukifanya matukio haya ambayo tunaihudumia jamii kwa kutoa maelekezo au ushauri wa kisheria, tunatoa ushauri wa afya, tunawaruhusu watu kupima afya zao pamoja na kuangalia namna gani wanaweza kuboresha maisha yao na kuishi vizuri. Lakini wakati huu tumeongeza pia swala la kupima macho na kuweza kuwasaidia watu kuhakikisha ya kwamba uoni wao unakuwa mzuri. Na tunashukuru sana kipindi hiki tumeweza kushirikiana na shirika ambalo linaitwa Maternity Africa. Kwa kushirikiana na shirika la Maternity Africa tumeweza kuwahudumia wamama au wanawake wenye tatizo la saratani ya shingo ya kizazi ambayo tunafahamu ni moja ya shida kubwa ambayo imekusumbua. Lakini jambo la pili ni kusaidia swala la fistula. Na tunashukuru sana kwamba hilo limewezekana na tumeweza kufanya hivyo kwa mafanikio makubwa. Lakini sisi tunafahamu ya kwamba kanisa au nyumba ya ibada haimhudumii mtu roho tu, inamhudumia mwili, nafsi na roho. Na hivyo ndio maana tumeona tufungue wigo huu, na katika uwanja wetu mahali hapa tumekuwa na shughuli ya kuchangia damu, na tunashukuru sana washirika wetu, marafiki na watu wengine tu wa mji wa Arusha wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kuchangia damu, kwa sababu tunajua hilo ni moja ya hitaji kubwa na huwezi kununua damu. Kwa hiyo tumeona katika maeneo kama haya ni rahisi kuweza kuwatia moyo watu kufanya tukio hilo. Kwa nini? Kwa sababu nyumba za ibada zinakusanya watu wengi. Sisi hapa kila Jumapili tunahudumia watu zaidi ya 2000. Sasa tukawaza kwamba katika maeneo kama haya, mahali ambapo watu wanakuja wengi namna hii, ni rahisi sana kuweza kuwatia moyo watu wetu wakawa na huo moyo mzuri wa kuweza kuchangia damu na kuhakikisha kwamba hospitali zetu zinakuwa na hifadhi au benki ya damu ya kutosha, ili kwamba changamoto zinapotokea za ajali na mambo mengine watu waweze kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana sana kwa wale watu ambao wameitikia. Tunashukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Arusha pamoja na mkuu wa wilaya na viongozi wetu wa serikali, hospitali ya Mount Meru, lakini zaidi sana shirika la Maternity Africa ambalo tumeweza kushirikiana nalo na kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hizi za kijamii. Jana tulianza, tulikuwa tumehudumia watu zaidi ya 300 wamekuja kwa kupata ushauri wa kisheria, wamekuja wamepata ushauri wa masuala mengine ya maisha na afya zao, lakini pia kwa sababu ni kituo cha kiroho tumekuwa pia tukitoa ushauri wa kiroho. Leo tumekuwa hapa tunahudumia watu wengi sana, mpaka sasa namba yao ni kubwa kabisa, na tumesema pia tutatoa chakula bure. Kila anayekuja hapa atakula chakula bure, kwa sababu tunajua uhitaji huo unaweza kuonyesha ule upendo wa Yesu Kristo. Sisi ni Wakristo na Yesu alikusanya makusanyo watu wengi. Wakati mwingine wanafunzi wake wakasema hao watu labda waondoke wakale mahali pengine, lakini Yesu akatoa amri kwamba walisheni. Na sisi tumeona tufanye tendo hilo la upendo, na naamini kwa njia hiyo basi kanisa linaweza likasemwa vizuri na ikaonekana kwamba ni fursa nzuri ambayo inaweza kugusa jamii yetu ya mji wa Arusha. Tunashukuru sana kwa fursa hiyo njema na tunamuomba Mungu atusaidie tuendelee kufanya hivi. Tumekuwa tukifanya kila mara mwisho wa mwaka. Tunaomba Mungu atusaidie tuendelee kufanya hivi kila wakati. Napenda kutoa msisitizo kama kiongozi, napenda kutoa msisitizo ya kwamba sisi ambao tunakusanya makusanyiko makubwa kama haya tunaweza tukafanya kwa namna kubwa sana na miji yetu na taifa letu likahudumiwa kwa namna ya pekee. Kwa hiyo ningependa kutoa msisitizo kwa waumini wote kuweza kupenda na kufurahia jambo hili hasa la uchangiaji wa damu.
Na ningeweza kusema kwa viongozi wenzangu wa kiroho, wawe ni Waislamu au ni Wakristo, tuone fursa hii kwamba ni njema, kwamba tunaweza kufanya mambo kama haya katika maeneo yetu ya nyumba zetu za ibada. Siamini kama itavuruga ule utaratibu wa ibada. Kama sisi hapa kila Jumapili tuna ibada tatu, lakini kila baada ya ibada kumekuwa na fursa ya kuhudumia watu, na mchana huu tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo hata sisi katika maeneo yetu yale maeneo ya nje tunaweza tukaweka mahema kama tulivyoweka sisi hapa na watu wakahudumiwa. Kwa hiyo ningependa kutoa mwaliko, ningependa kutoa msisitizo kwa viongozi wenzangu wa kiroho, tuchukue jambo hili na tuone kwamba tunaweza tukalifanya likagusa watu wengi, lakini pia sisi waumini wa madhehebu na dini na imani mbalimbali tuwe na huo moyo wa kuitikia kufanya jambo hili ili kwamba tukapate kuweza kuwahudumia watu wetu ambao wana mahitaji ya damu na ambao wana mahitaji mengine. Tunajua changamoto ya fistula na swala la saratani ni shida kubwa sana sasa hivi, na si wote ambao wanaweza kwenda hospitali na wakapata msaada huo. Kwa hiyo kwa sisi kulifanya tukio hilo mahali hapa, tumejisikia vizuri kwamba tumewagusa watu wengi, na ninaamini sio sisi sio watu maalum sana, hata na wengine wanaweza wakafanya na ikawa tukio la kufurahisha.
Kwa majina naitwa Isaac Nicodemus Masawe, ni mtaalamu wa maabara lakini pia ni mratibu wa huduma za damu salama wilaya ya Arusha DC. Tunashirikiana na hospitali ya Kivulini na hivi tumeona umuhimu kwamba kuja kuhamasisha waumini wa kanisa la Calvary kuhusu umuhimu wa uchangiaji damu, na tunashukuru kwamba wameitikia kwa wingi, na hivi tangu jana tuna unit takriban 64 mpaka sasa. Kwa kweli ni mwitikio mkubwa sana. Kwa mahitaji yetu ya mkoa wa Arusha, damu kwa mwezi tunatumia unit takriban 2000 kwa mahitaji yetu, na bado hatujaweza kufikia lengo, kwa maana bado mwitikio na elimu haijafikia watu wengi. Hivi tunashukuru waandishi wa habari, tunashukuru na wale viongozi wa kanisa walioitikia kuhamasisha waumini wao juu ya umuhimu wa uchangiaji damu. Tunajua damu zinatumika mahospitalini kwa ajili ya kusaidia wamama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, wahanga wa ajali na wagonjwa wengine wa magonjwa ya seli ya damu kama vile siko seli, yani selimundu. Hivi basi tunatumia na fursa hii kuhamasisha wale wote wanaosikiliza na wahamasishaji wengine, wataalamu mbalimbali wa afya na viongozi waendelee kutusaidia kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa uchangiaji damu. Mtu binafsi anapochangia damu, kwanza unapochangia damu, lengo kwanza ni kuokoa maisha, lakini kwa mchangiaji mwenyewe unapochangia damu unapochangia damu tunatoa milizi 350 ndani ya mwili wako. Unapochangia ile damu, mwili umeupa mwili nafasi yako kutengeneza seli mpya ndani ya mwili. Na unapotengeneza seli mpya ndani ya mwili, kinga zako za mwili zinaimarika. Lakini pia anapata nafasi ya kujua afya yake, kwa maana ya kwamba kuna vipimo ambavyo tutaenda kufanya takriban 5. Tapima magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa damu kama HIV, kuna virusi vinavyosababisha homa ya ini, hepatitis B na hepatitis C, tapima kaswende, tapima na kundi lake la damu. Hiyo ni faida kubwa sana. Na teknolojia tunayotumia kupima hizi damu teknolojia ya hali ya juu kabisa. Hizo ni faida za mchangia. Lakini pia tunampa kadi mchangia damu. Hii kadi inamfanya anakuwa memba wa benki ya uchangiaji damu. Na hii kadi inamsaidia anapokuwa anahitaji damu au ndugu yake anapohitaji damu, akienda na ile kadi anakuwa ana ulazima wa kufanya replacement kwa wakati ule. Kwa hiyo anapata damu kwa free. Watu wanasema mara nyingi tumekutana na maswali haya kwamba mtu anapochangia damu anaongezekewa na damu. Tunashauri jamii wao wanasikiliza wataalamu. Kitendo cha uchangiaji damu kitendo kinachoratibiwa na Wizara ya Afya chini ya mpango wa shirika la afya duniani. Kwa hiyo ni kitendo salama kabisa. Hiyo dhana ya kuchangia damu kwamba unaongezekewa na damu ni dhana potofu. Kwa hivyo jamii iweze kusikiliza wataalamu tunaotoa elimu.
Asante. Kwa majina naitwa Davis Shirima. Najisikia vizuri sana kuchangia damu au katika zoezi la kutoa damu. Ni jambo jema na sio kwamba ni kitu cha kuogopesha. Ni jambo jema tu. Tulitangaziwa na kanisa kwamba kutakuwa na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tukaona ni jambo la msingi. Tusiishie tu kwenye mambo ya kiroho. Pia haya tunayofanya ni ya kimwili ambapo tutawasaidia na wengine. Naona kuna namna ya kuchangia watu, kuna kuchangia watoto yatima na nini, lakini hili pia ni la msingi, kuchangia damu. Naona ni matendo, yani ni mojawapo ya matendo ya kimungu kuchangia damu. Kwa hiyo tunawashauri pia makanisa mengine, unaona, au mikusanyiko mingine wafanye haya matendo, sababu ndio namna pekee ya kuwafikia watu wengine, ndio namna pekee ya kuwafikia wahitaji.
Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwa jamii, hasa mikusanyiko hii ya dini.
Kwa jina naitwa Catherine Rugobi. Nashukuru sana, tumetangaziwa kanisani kutakuwa na utoaji wa damu, na mimi nikaona niweze kujitokeza ili niweze kutolea Watanzania wenzangu. Wengine wanapata ajali, kuna wengine wako wanajifungua lakini wanakosa damu. Kwa hiyo nashukuru, naomba tu Watanzania wenzangu hata wengine wajitokeze waweze kutoa hiyo damu tuweze kusaidia ndugu zetu.
Nyinyi mlitangaziwa kanisani, lakini tunajua kuna makanisa mengi, kuna misikiti.
Sisi tumetangaziwa kanisani.
Ujumbe gani unapeleka kwa haya makanisa mengine na misikiti ambayo bado hawajafanya hivyo kutokana na umuhimu ulioona?
Kweli hata kama mtumishi wao, kama ikitokea kama hivi makanisa mengine mtumishi wao akawatangazia, wasisite, wajitokeze waweze kusaidia kanisa. Yani sio kanisa tu kusikia maneno ya Mungu, ila na ushuhuda kwa watu wengine waweze kupata uponyaji.
Asante sana.
Majina yangu naitwa Frajet Focus, ni mshirika wa Calvary Temple. Nimeokoka na mpenda Yesu. Sisi kama washirika wa Calvary Temple tumekuwa na uitikio mzuri, tumefurahia huduma hii ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tumejitoa kama washirika kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu wenzetu ambao wana uhitaji wa damu. Ndio.
Viongozi wenu walifanikiwaje kuwahamasisha?
Viongozi wetu walifanikiwa sana kutuhamasisha kwa sababu kwanza tunawasikiliza viongozi wetu na walitumia muda wao pia kwenye vikao mbalimbali kwa ajili ya kutuhamasisha kwenye shughuli ya uchangiaji. Kwa hiyo viongozi walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu watu wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, kama unavyoona watu ni wengi sana wapo wanajitoa kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Kwa hiyo viongozi wetu tunawashukuru kwa kutushirikisha jambo hili, kwa sababu pia tulikuwa tunatamani tuchangie, lakini tulikuwa hatujui tuanzie wapi. Lakini viongozi wetu walivyoamua kulileta hapa kanisani, basi sisi tumeamua kuitikia kulifanyia kazi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Katika nyakati hizi ambapo dunia inakumbwa na majanga mbalimbali ya ajali, tunaamini kwamba damu inayotolewa hapa itaenda kuwa sehemu ya kuokoa maisha ya Watanzania wengi, hasa pia kina mama ambao wanahitaji damu nyingi wakati wanafanyia operation wakiwa wanajifungua, lakini na watu wenye mahitaji ya kupatiwa damu wakiwa wanapatiwa matibabu. Global TV tunatoa pongezi kwa kanisa hili la Calvary Temple, lakini pia na Maternity Africa kwa kuungana kwa pamoja kufanikisha hili. Kwa heri.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.